Inatoa morali kwamba pacha tucheze hivi sasa. Kihimbwa weka ndani pale kumtafuta Hassan Dilunga. Salum Kihimbwa kamua wa kwanza. Mudathiri Yaya bas anakutana nayo 50 ile ya chini. Kelvin Kongwe rejesha kwa kichwa. Shafik Batambuze yule jaribu kunyosha mguu Salo! Salum Kihimbwa anawatia ubaridi Singida United. Wamevizia vizia. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo kaa amechezea mua. Tandika miwa ya kutosha.
Mara 5 6 hivi, wao wameenda moja tu ya maana, mita 20 karibu na 8, mepiga imeenda moja kwa moja. Goalkeeper pamoja na kuiona tangu ikiwa mbali, lakini kimo chake kimemgharimu Ali Mustafa Mtinge. Mtibwa anaongoza sasa
Kazi nzuri inafanyika na Salum Kihimbwa akichungulia kule ambako amekaa Ali Mustafa Mtinge Bates. Namna gani anaokwamisha mpira kambani akiwekwa Mtibwa mbele. Baba Ubaya Isa Rashid zinakwenda kwa kasi sana na goli lake la kushoto. Ameingiza tena ndani kule. Isa Rashid. Sasa Ali Mustafa Mtinge ameutafuna mwabu mbala. Mashavu yamejaa mwa mwa mwa. Bao la pili Mtibwa anaandika kama juzi, kama jana, kama leo, kama bao la kwanza. 2-0. Singida anatepeta na utamu wa sukari na bao sukari kabisa.
elekea kule Mvumero, lakini ni moja kati ya kona ambayo imekwenda moja kwa moja, na katika wachezaji wa Kitanzania ambao nimewashuhudia, pengine wapo wengi, lakini niliona mimi kwa macho yangu huyu ni watatu baada ya Lunyamila, mchezo kati ya ASEC na Yanga kule Abidjan, lakini pia nikamuona Kichuya, na leo pia namuona hapa Isa Rashidi Baba Ubaya akipiga moja kwa moja mkwaju unaenda nyavuni.
Lubina Mundia anajaribu kusogea sasa kwa upande wa Singida kuona kama anaweza kupata bao. Hassan Isaka anasimama uzuri, Ismail pita nao tena, Kenny Ali pasi mujarab ndani kwenye eneo la hatari, Salum Chuku anajaribu kucheza. Bao zuri, bao safi, anaingiza Salum Chuku kambani. 2-1. Anaanza sasa kuwafariji mashabiki wa Singida moja kwa moja.
Hii ndio tunaita fainali. Haiwezekani fainali ikawa ni mchezo wa kawaida kawaida tu. Haiwezekani fainali ikawa ni mchezo tu kama mchezo mwingine. Hapana, fainali lazima ijionyeshe yenyewe, lazima ijitambulishe, lazima ijiseme, lazima ijiuze kwamba mimi ni fainali. Na hii ndio fainali ambayo tunataka kuiona. Timu zote zinafunguka. Hapo umefungwa goli moja, huwezi kusema tumefungwa moja. Hata ukifungwa 10, hata ukifungwa moja bado umefungwa tu. Kwa hiyo sema ni kama msimu uliopita kwa Kabunda wa Mwadui. Alikuwa na msimu mzuri sana, afu msimu kidogo kapotea. Sasa imekuwa kama homa ya kipindi, lakini kwa Kihimbwa msimu mzuri, subiri msimu ambao unaanza 18 19 kama ataendelea.
Tafatwa mwana kulitaka mwana kulipata, kufumba kufumbua, nyavu zinatikisika. 2-2, anaandika bao la pili Tafatwa Coutinho. Nilikwambia Pasco, haya majina yenye nyu nyu au majina yenye nyo nyo mwishoni.
Nyo.
Sasa huyu ni Tafatwa Coutinho na bao la pili kwa Singida, dakika ya 70, 20 kumaliza. Sasa ni fainali.
Hii ndio fainali. Unapozungumzia mchezo wa fainali lazima uwe na vitu vya kwake tofauti na robo, nusu, sijui mzunguko ngapi, lazima kuwe na tofauti. Hii ni fainali na fainali ndio inakuwa hivi. Na Mtibwa wajilaumu wenyewe. Wenyewe. Sijajua Isiaka alitaka kufanya nini, sijajua mpaka sasa hivi. Lakini sisi tumsifie mfungaji kwamba hakukata tamaa, pamoja na kwamba mbele yake walikuwepo mabeki wawili Isiaka pamoja na Ponera, lakini yeye hakukata tamaa, akaamua kwenda hivyo hivyo, kama kipa atadaka au adaki, lakini yeye kama mshambuliaji lazima ahakikishe kwamba kipa kaudaka ndo akate tamaa. CCM wilaya panaitwa.
Yale yale ya punda afe mzigo ufike. Acha tuone mabadiliko gani yatafanyika. Kevin Kongwe Sabato anapitisha mpira pembeni kule aliko Ismail Aidan. Ismail! Ismail! What Just happened. Wakiwa pungufu watu 9 uwanjani, moja nje Salum Kihimbwa, Mtibwa anaandika bao la tatu. Jioni maji ya ugoko. Hii ni Ramadhan Karim, bao safi kabisa anafunga Ismail.
Hilo kama amenisikia au amevaa earpiece, basi ikapenyezwa ile pasi ya moja kwa moja kule kwa Kevin Kongwe. Sabato akapiga assist moja nzuri sana ile.
Inawezekana ukasifiwa unakula sana, lakini hauwezi kula kikiwa kibaya. Mpishi maridadi Kelvin Kongwe Sabato anapitisha pasi nyingine kuntu. Ismail Aidan Mhesa anaandika bao la tatu dakika ya 88.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.